Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Unapatikana Temeke kwa 2002.
Tandika, Tandika, yes.
Arai, unaikumbuka hiyo?
Yeah.
Akamwambia wachezaji kama Fred Michael Temeke Tandika pale unawapata bwana.
Mimi pia nishai kumkataa Fred Michael.
Eh?
Mimi pia ilikuwa ni moja kati ya watu ambao nilimkataa Fred Michael.
Lakini yeye alimkataa kwa kishindo sasa. Yaani 2000.
Ah, yeye alishambulia sana.
Lakini najua mzee aliongea kama vile ana hasira. Yaani alitolea mfano.
Simba inavyomuumiza.
Wachezaji kama wale wanapatikana. Unajua ukiwa kwenye hasira utegemei kitu gani kitatoka.
Yeah, kitatoka.
Kwa hiyo msimpe sana mzee lawama.
Amesema beki kazi yake inajulikana, mshambuliaji kazi yake inajulikana, golikipa kazi yake inajulikana, kila mchezaji anajua majukumu yake, lakini huwezi ukamsema Ateba ni mshambuliaji wa kutisha, kamwe hakubaliani nalo. Ameligusia zaidi, anakuambia kwanza sifa ya mshambuliaji, kama kweli ni mshambuliaji halisia, lazima uwe na idadi ya magoli ambayo upo nayo yatakubeba. Hata mtu ukimwambia bwana mimi ni mshambuliaji nimepiga assist 8 lakini nimefunga magoli 4. Lakini sio unamwambia una assist 8 una goli 1. Ah bwana, wewe kweli mshambuliaji wewe? Mzee Kaduguda amegusia hapo katika pointi yake, anasema Ateba haitoshi kusema ni mshambuliaji sahihi wa viwango hivyo vya kusifiwa na paka kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Simba ambayo ndio timu yake ya lia lia. Tunaita tafsiri vipi hii kauli ya mzee wetu Kaduguda?
Binafsi mimi kwanza, unajua shida ni kwamba watu tumeshaamini kwamba lazima ufunge sana, na hicho ndicho ambacho kinamtambulisha kama wewe ni mshambuliaji. Unaweza usiwe na performance nzuri sana, mfano Amissi Tambwe miongoni mwa watu ambao walikuwa wanafunga sana, lakini ukisema kwamba ni mshambuliaji hatari hivyo, hapana, hawezi kuwa miongoni mwa washambuliaji hatari. Lakini binafsi mimi ninachotaka kukizungumza, mzee amezungumza kwa pointi yake ya kwamba lazima uwe na magoli mengi ndio uwe mshambuliaji bora. Ateba ana mechi ngapi mpaka sasa hivi na Simba? Nadhani ni mechi yake ya kwanza ambayo ameanza Ya pili.
Ya pili. Ukiachana ile ya kirafiki.
Ukiachana na mechi ya Al Hilal.
Kwani alicheza kwenye ligi? Ni ligi alicheza.
Kwenye ligi mechi gani kwanza amecheza?
Kwenye ligi hajacheza. Hii mechi yake ya kwanza ya kimashindano.
Yeah, ya kimashindano ni mechi yake ya kwanza, yani ndio nilikuwa namaanisha hivyo.
Okay.
Ukiangalia namna ambavyo amecheza na kumbuka Simba alikuwa anacheza ugenini na aina ambavyo Simba alivyokuwa anacheza, mimi binafsi naamini ni mshambuliaji ambaye kama ataendelea kupewa muda ataendelea kuprove na kuonyesha kile ambacho anacho. Na ni mapema sana kusema kwamba sio mshambuliaji hatari. Ukiambiwa sasa hivi umjaji Ateba, utamjaji kwa kipi mpaka useme sio mshambuliaji hatari? Labda alikotoka, kwa sababu amekuja hapa akiwa na goli moja.
Unamjaji kwa magoli.
Sasa si ndio, kwa sababu alikotoka sawa, tuseme hivyo, lakini kwa sasa hivi ana mechi moja tu ya kimashindano kwenye kikosi cha Simba.
Kwa hiyo apewe muda.
Utaanza kusema kwamba ni mshambuliaji mbaya. What if akaanza kuprove? Hata Shadrack Boka, mimi ni miongoni mwa wachezaji ambao niliwakataa. Nilikuwa na Juma.
Na nakumbuka vizuri sana.
Ya, nilikuwa na Juma, niliwakataa mimi Shadrack Boka.
Bora noma bwana.
Nikasema yani bora yani yule ambaye alikuwa anatokea sababu kuchukua nafasi yake.
Kuliko yeye.
Lakini sasa hivi kwa hiyo naamini kuna muda inapaswa pia tuheshimu mchezo wa mpira wa miguu kwa sababu hawa ni binadamu. Sio kwamba kila siku atakuwa kwenye peak.
Ndio.
Alikuja hapa Pao Maljobe, kila mtu alimkataa na kweli mwisho wa siku ameshindwa kuonyesha kile ambacho anacho. Alipewa nafasi sana Fred Michael amepewa nafasi, ni miongoni mwa washambuliaji wazuri lakini ameshindwa kuprove. Kwa hiyo ni mapema sana kwamba wachezaji pressure kwamba sio mshambuliaji hatari, ni mshambuliaji ya hivi, hapana. Ni usajili ambao Simba amefanya dakika za mwisho. Naamini baada ya kufanya usajili walifanya research wakaona kile ambacho wanakihitaji kipo kwa Ateba. Kwa hiyo kwanza mimi sitaki kumzungumzia kwamba ni mchezaji mbaya au sio mbaya. Binafsi mimi natamani kuendelea kumuona kwanza. Nimpe at least mechi 5.
Ateba unampa mechi 5 za kumwangalia.
Yeah, mechi 5.
Huyo ni kocha Muhsin Kimonji.
Kama ataendelea kupata nafasi. Kwa sababu mechi 5 anaweza asipate nafasi, anaweza kaingia dakika 10 za mwisho. Yeah.
Unavyoiona nafasi yake, namna ambavyo mwalimu ameanza kumtumia Fadlu Davids, unaiona atampa nafasi ya kuingia dakika za mwisho, kwa sababu aliwahi kulizungumza hili akasema kwamba katika sehemu ambazo ana uhitaji nazo sana kabla Ateba hajaja ni nafasi ya washambuliaji. Akapewa Ateba, sijajua pengine kwa matakwa yake ama kwa matakwa ya viongozi, lakini unahisi mwalimu anaweza kumpa Ateba na nafasi ndogo au ndo tatizo lile lile alijapata suluhisho
Well, Simba imecheza mechi yake ya kwanza kwenye michuano ya CAF Confederation Cup knockout stage.
ya mashindano?
Mmoja kati ya mechi kubwa kwenye klabu ya Simba msimu huu. Na kwenye kikosi Leonel Ateba alianza. Hiyo inaonyesha kwamba mwalimu ana trust na Anampa nafasi kijana huyu ambaye watu wengi wamekuwa na question na kuhusiana na uwezo wake. Mimi nimemshuhudia kwenye mechi mbili dhidi ya Al Hilal Omdurman, of which aliscore a good goal.
Ndio.
Yani goli unaona kabisa hili goli ni la mshambuliaji na alifunga kwa style ya ushambuliaji ambao yani alivyojiposition, movement alizokuwa anazifanya, unaona kabisa hapa kuna quality player.
Namna alivyojiposition. Ndio. Yeah, of course.
Lakini pia kuna kitu ambacho watu wanatakiwa wajue. Adaptation ya mchezaji, zipo adaptation za aina mbili.
Ndio.
Kuna wale wanao adapt in time, yani yale anaingia tu, yani mechi yake ya kwanza anaanza kuperform papa, lakini kuna ile adaptation ya with time, kuendelea na muda.
Tayari kaendana na mfumo.
Yani kuna mtu anaendelea kuadapt taratibu taratibu. Kwa hizi mechi mbili ambazo nimemuona Leonel Ateba, sina mashaka. Sina mashaka. Mechi ya kwanza amecheza amefunga, mechi ya pili mechi ngumu ya away, lakini uliona jinsi ambavyo alikuwa
Hivi Ray, kabla hujaendelea, kwani Muhsin unasikiliza au una mawazo?
Mimi namsikiliza.
Usikute ndugu yetu amepigwa na kitu kizito tupo naye. Lazima tuulizane Raymond, hapo unasemaje?
Hapana, hapana, niko hapa.
Maisha ya Disemba hii.
Amezungumza miongoni mwa sawa.
Ni Septemba? Mbona mimi nimeenda mbali?
Ngoja ni nukuu alichokuwa amezungumza Ray.
Ray tuendelee, hamna Ray tuendelee.
Na nanukuu miongoni mwa washambuliaji ambao mimi
Kama ulikuwa hapana, hapana. Mwana jiogopa.
nilikuwa nazungumza hivi, nilikuwa nasema nimemwona kwenye mechi mbili, of which mechi ya kwanza aliscore goli zuri dhidi ya mpinzani mgumu.
Mbona hivyo? Okay. Ndiye Al Hilali.
Mechi ya pili dhidi ya Al Ahli Tripoli, mechi ngumu ya away. Niliona movement zake, niliona jinsi ambavyo alikuwa na disturb center back, sababu ile mechi tulikuwa tunaiona Simba ikijizuia zaidi.
Ndiyo. Ndiyo.
Ningependa watu wajifunze kuwapa watu muda, sababu kuna hizo adaptations aina mbili ambazo nimezungumza, in time na with time. Lakini pia Kaduguda anatakiwa ajue kwamba mahitaji ya kimbinu ndo mara nyingine analazimisha mchezaji kuwa na either magoli mengi ama magoli machache.
Kwa hiyo unarudi kwa upande wa benchi la ufundi.
Ndio, of course yeye amemjaji kutokana na numbers ambazo alikuwa aliziweka huko.
Okay? Alizokuja nazo.
Wewe alizokuja nazo, lakini mimi nitataka kumjaji kwa namba ambazo atazifanya hapa Tanzania kama standing striker, kwa sababu inawezekana huko alikotoka mwalimu alikuwa anamtumia kama wide man.
Na anazifanya hapa.
Kuna hizo story ambazo zipo zinazungumzwa kama mara nyingi alikuwa akitokea pembeni, lakini pia unaweza ukawa unacheza kwenye eneo la striker, lakini majukumu yako yakawa ni tofauti.
Okay?
We all know peak Liverpool ikiwa na Sadio Mane, Mohamed Salah na Roberto Firmino akiwa kama standing striker, lakini matop scorers walikuwa ni watu wa pembeni wawili, Mohamed Salah pamoja na Sadio Mane, kutokana na majukumu ambayo alipewa yeye.
Ndiyo.
Timu ikiwa anatakiwa kuingia kwenye eneo la midfield, striker aingie eneo la midfield ili kuachia space Mo Salah pamoja na Sadio Mane. What if huko alikotoka alikuwa anatumika kama hivyo? Yeye sawa unacheza eneo la striker, lakini unatakiwa kuingia kwenye eneo la kiungo ili uachie space wenzako. Inawezekana alikuwa anatumika huko. Kwa hiyo mimi sitataka kumjaji kwa namba za huko alikotoka, nitataka kumjaji kwa hii na atakachokionyesha hapa Tanzania kama atapangwa kama standing striker, of which kwenye mechi mbili zilizopita nimemwona angapangwa kama standing striker, na kwenye hizo mechi mbili tayari kasha score goli moja.
Kwa kile
Kwa nini sasa nianze kuwa na wasiwasi?
Mashaka huna, kampatia mechi 5 Muhsin. Wewe unampatia muda gani?
Nitampa hata miezi mitatu.
Miezi 3 ambayo ndani yake unajumlisha itakuwa na mechi ngapi hapo?
Yaani obvious ni zaidi ya mechi 10 za kimashindano.
Kwa hiyo unampa mechi 10. Mechi 10 kwa mshambuliaji na kwa timu kama Simba ambayo haina muda wa kusubiri nani awe sawa nani ajingoje, hapana hiyo.
Ngoja, ngoja. Stephane Aziz Ki ameadapt kwa muda gani?
Stephane Aziz Ki mimi naona
Msimu wake wa kwanza huo uliona kuna mchezaji pale. Na hata katika majina ambayo
hivi Azizi ni msimu wa kwanza ama msimu wa pili ndo alipoa?
Msimu wa kwanza.
msimu wa kwanza ndo alipoa kabisa.
Wa kwanza?
Yaani hadi kwenye kuna watu wakanawaza kabisa huu usajili kati wakisema katika majina ya kimataifa ambao
Na msimu wake wa pili si ndio msimu ambao amekuwa MVP?
Hapana, hapana.
ndo huu ndo msimu wake wa huu, yani wanaenda ndo msimu wa tatu.
Msimu wake wa pili sasa hivi anaingia msimu wa tatu. Yaani msimu wa pili ndo amekuwa MVP.
Msimu wa pili ndo amekuwa
MVP.
Msimu wa kwanza alifunga goli 6 kama sikosei.
Msimu wa kwanza ambao umekuwa mgumu kwake ni kwa sababu ya kipindi cha Faisal.
Ambapo ndo alikuwa na ambacho alikuwa anakaa nje anaanza Fei.
kipindi alikuwa na nafasi ya kumtoa Faisal.
Yes. Baada ya Faisal kuzingua mechi ya Azam, Yanga na kucheza na Azam, Faisal akaanza Mbingo
Bench.
Fei, yani mchezaji kama Azizi katumia almost the whole season kuadapt.
pale Azizi akaingia kwenye mfumo
Kwa nini unashangaa kwa Ateba mimi kumpa mechi 10?
Pengine hapo mimi napata sababu katika huo msimu mzima alikutana ile msimu kuseme katika paka mwanzo paka kati ya msimu alikutana na changamoto ya kuitoa namba, ni kuipambania namba.
Sasa
Lakini Ateba amekuja amekuta nafasi ipo wazi.
Swala la yeye kuonyesha.
Ni swala la yeye kuonesha nini anacho.
Hebu uwe na adabu. Swala iko wazi. Mukwala yupo pale.
Nafasi ipo
Valentino, kwa nini iko wazi?
Kwa vile ambavyo Ateba imekuja kwa sifa, maana paka kaletwa kwa dakika za jioni, ni kwa sababu Mukwala ameonekana akidhi.
No. Yaani mwalimu.